La pili, tumekuta maeneo wananchi wanalalamika lalamika, na haswa eneo la visimba kwamba kuna watu walichukua visimba zaidi ya kimoja, viwili, vitatu. Kama lipo jambo la namna hiyo, si sawa. Mimi nafikiri kila mtu alihitaji kisimba kimoja. Kwa hiyo kisimba kimoja mtu mmoja. Sasa kama wapo ambao wamezidishiwa na tukawagundua, hatutaanza kuhangaika na mwenye visimba viwili vitatu, tutahangaika na yule aliyegaia, manake purely ni tatizo. Lakini la pili, tumeambiwa kupata kisimba kuna vitu vinaitwa rushwa, ilikuwa ina involved, ili upate lazima uonge. Sasa hii si sawa. Tutaendelea kuchunguza. Mkuu wa wilaya upo, unavyo vyombo vya kutosha vya kudhibitisha hilo. Hao watumishi wa manispaa ambao sio waadilifu katika kusimamia kazi ya umma, nafikiri na wasiwe na nafasi katika kusimamia kazi hii, na si tu kazi hii, wasiwe na nafasi ndani ya manispaa ya Morogoro, waondoke, watupishe. Tunao watu wa kutosha wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo narudia tena kusema kama maelekezo yalivyosema, manake tumeshatembelewa sasa na viongozi kidogo hapa, na wa mwisho juzi ni mjumbe wa kamati kuu, katibu wa siasa na uenezi, ndugu yetu Polepole ameelekeza hilo kwamba tusimamie, manake wananchi wameendelea kuwa constant katika kulalamikia swala la visimba, na ndio sababu hata hivyo visimba vingine havijaanza kufanya kazi, ni kwa sababu wale waliochukua wanaenda kuhangaika kuwatafuta wateja. Nimerudia kusema kwenye mkataba na kwenye tangazo wamepewa mpaka tarehe 6, lakini mkawapa na bonus mpaka tarehe 12. Hawana dalili ya kuja kuanza biashara kwa sababu wao wenyewe sio wafanyabiashara, wanaenda kuwatafuta wateja wa kuwakodishia. Na kwa taarifa, kisimba kimoja shilingi 20,000, wao wanakodisha kwa shilingi 70,000. Hao tusiwape nafasi hata kidogo. Na nimeelekeza mkurugenzi huko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na kamati yako ya CMT yote, fuatilieni hilo, na wale ambao hawako tayari, hata kama wamelipia, tutachukua watu walio tayari kufanya biashara. Tumewakuta wengi wanasema kwanza tulikosa bahati mbaya, lakini si tungepewa hata kesho tungeanza biashara. Wewe umechukua, haukuweje kufanya biashara. Wale wapewe, wale ambao wako tayari kufanya biashara, wale waje waanze kutudai halmashauri, na sisi tuambia tangazo letu lisema uanze biashara lini, mbona umechelewa? Kwa hiyo nitoe wito, unataka kufanya biashara, anza, lakini msimamo ni ule ule mmoja, kisimba kimoja, mfanya biashara mmoja, ndio tunachohitaji hapa. Mkurugenzi, tumekubaliana hapo hata kabla. Ukiangalia rangi hii tulishauri toka mwanzo kwamba ikiwezekana tubadilishe tuwe na rangi ya kuvutia kidogo, na ni mkandarasi ndiye anapaswa kufanya hivyo. Haikufanyiwa hilo. Tumependekeza na kushauri halmashauri tuanze kutengeneza usio kuzunguka soko letu, manake tunaweka hela yetu hapa, usalama wetu wafanyabiashara, lakini na mali yetu ikoje? Sasa mmeondoa mabati, tumeachwa hapa wazi. Ni vizuri mkurugenzi, kama tulivyozungumza, anza sasa kujenga ukuta, fensi hiyo, si lazima hiyo ukuta mtakavyo design, lakini anzeni kazi hiyo ya kujenga fensi ya kuzunguka soko hili. Wafanyabiashara wengine wameomba kule nyuma, bado hamjatoa mabati, lakini wanahitaji kutoka kwa kupitia kule, tuwatafutie mlango wa kutokea.
Nimerudia tena kusema tuwe na msimamo mmoja. Kama wote tuingie ndani ya soko, tuingieni ndani ya soko. Tusiwe na wafanyabiashara watakaoingia ndani ya soko kule juu, lakini wako wengine wanaofanya biashara pembeni pembeni hapa. Tusiwe na double standard ya namna hiyo. Simamieni watu wote ambao wanafanya biashara sawa, tufanye sehemu moja, ni ndani. Hawa wanaokaa pembeni hapana. Lakini mnaweza mkawatafutia kama wanataka kukaa huku nje, watafutieni sehemu nyingine, lakini iwe mbali na hapa. Tafuteni hata kule, sijui unaita nini, waende huko kufanya biashara, si hapa, si hapa. Naombeni mjue hilo na simamieni, simamieni. Manake nimepata malalamiko kule juu, wanasema sisi tunauza vitu hivi, lakini wateja watakujaje huku juu kama wanapata vitu hivi hivi hapo nje, hapo chini? Mkurugenzi, naomba tulione hilo, tuone tuwatendee watu hawa haki. Utakuwa hakuna maana ya bilioni 17 kupewa na rais. Nimesema kwani tuna mikoa mingapi nchi hii? Ninyi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuwapa bilioni hizo 17. Sasa tukawa na white elephant, yani mradi mkubwa lakini hauna maana yote, hakuna watu. Hii si sawa sawa. Nimeelekezwa kwamba changamoto nyingine ni changamoto ya sehemu ya kushusha abiria, lakini nimeambiwa TARURA, kwanza mna mambo mawili, watu wa TARURA wako hapa, wapo hawapo? Mtu wa TARURA hayupo huko huko aliko, apate hii message. Anazo fedha, amepewa milioni 300 na ngapi? Milioni 370. Tunalo tatizo kubwa sana la maji. Yakishanyesha mvua ya maana hapa, tunaanza kutafutana kwa sababu mitaro yote yote inajaa. Mitaro ikijaa, haya maduka yote, mnakumbuka mwaka jana, haya maduka yote yalifungwa. Tulishinda wiki nzima hakuna biashara hapa Morogoro kwa sababu maduka yamejaa, maji yamejaa, matope yameletwa. Kwa hiyo tulikuwa na ugomvi na mkurugenzi kwa tafuta malori huko anakojua tuhamishe haya matope. Sasa serikali imetupa milioni 370 kwa ajili ya kutengeneza mitaro. Kwani hilo jamani ni dogo?
Na kwamba sisi tunaendelea kulipa na tutalipa mpaka wengine watakuja na vitukuu vyetu. Mheshimiwa, utaendelea kulipa hilo deni, isiwe sababu ya kwamba eti kwa sababu imegharimu bei kubwa ndio tuweze kutoza kwa wakati mmoja namna hiyo. Jamani, tunaumizana mheshimiwa. Hebu angalia hilo swala mheshimiwa.
Ah, ngoja sasa.
Yaani mkurugenzi anasema kwamba eti kwa sababu nimejengwa kwa shilingi bilioni 17 ndio hiyo atulipe ndani ya miaka
Wamesema.
Nimesema bei tumepangisha kulingana na bei ya soko.
13. Unauliza huko nje.
Ngoja nikwambie.
Mheshimiwa, sisi wafanyabiashara wa bidhaa ndogo ndogo, maduka rejareja, lakini cha kusikitika wanatuwekea masharti bidhaa za kuuza. Kwa mfano, duka la rejareja huruhusiwi kuwa na Tigo Pesa. Sasa mheshimiwa, kweli sisi kuweka vitu tunaweza kulipa hii kodi? Lalamiko langu lingine, tupunguzieni hata kodi kidogo, sababu kodi imekuwa ni kubwa, afu mazingira mnayaona, sio bado biashara hazijachangamka. Tulikuwa tunaomba tupunguzie na kodi.
Haya.
Manufaa ya soko hili ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kupitia soko hili itaongeza mapato yake ya ndani kutoka milioni 48 kabla halijavunjwa, milioni 48 kabla halijavunjwa kwa mwezi na hadi kukusanya kiasi cha shilingi milioni 172.9 kwa mwezi. Na pia itafanya Manispaa ya Morogoro kupitia soko hili tutakusanya kiasi cha bilioni 2.07 kwa mwaka. Lakini pia manufaa ya soko hili ni kujenga mazingira bora kwa wafanyabiashara. Mwanzoni soko hili pia lilikuwa ni chanzo cha kipindupindu, maana lilikuwa limechakaa sana. Lakini pia soko hili litaongeza fursa ya ajira. Soko hili linategemewa kutoa ajira 2500. Lakini pia soko hili manufaa yake pia litaboresha mandhari ya mji.